بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu mliohudhuria katika sehemu hii, katika masjidi hii, bila shaka lengo lililotukusanya hapa mnalifahamu, nalo ni kuhusiana na kuweka wazi shubuhat na ubabaishaji ambao amekuja nayo Sheikh Kusoma wa Kenya katika kipindi cha busati ambacho kilifanyika pale Masjidi Mtoro katika mji wa Dar es Salaam. Tulianza jana kubainisha baadhi ya yale ambayo aliyokuja nayo kuhusiana na talqin, na walillahi alhamdu ilipatikana bayani katika hilo. Na leo insha Allahu jalla wa ala tutagusia baadhi ya nuqat ambazo amekuja nazo bwana huyu. Lakini kabla ya Ingia katika kuzitaja zile nuqat ambazo amekuja nazo bwana huyu, nilipendelea nijaribu kutaja baadhi ya akhta, makosa ambayo nimeyabaini wakati nikiwa ninamsikiliza. Ana makosa ya usomaji wa ibara, lakini pia ana makosa katika kutaja majina ya vitabu, makosa katika kutaja majina ya masahaba, lakini kubwa zaidi ni kwamba ana makosa mengi sana katika Qur'an. Sasa iko haja ya kuyabainisha makosa haya moja baada ya nyingine kwa lengo la kumfahamisha huyu bwana ya kwamba wewe uliyeridhika kuitwa maktaba inayotembea haustahiki kuitwa hivyo, na kama ni maktaba inayotembea basi ni maktaba ambayo mwenye kuingia maktaba hiyo atatoka na makosa mengi sana. Kwa hiyo insha Allahu jalla wa ala tutataja makosa yake huyu bwana kwa lengo la kumzindua. Mimi naitakidi na Allahu ni shahidi ya kwamba haya ni makosa ambayo mtu yoyote anaweza kuyaingia, mimi, yeye au mwingine. Lakini kuyabainisha kuna faida kubwa sana. Miongoni mwa faida ni kupunguza ile ghurur aliyokuwa nayo bwana huyu. Lakini pia miongoni mwa faida ni kuwafahamisha wale walioghurika naye, akiwemo bwana Abbas, wafahamu ya kwamba kughurika na mtu kama huyu mpaka kumuita maktaba inayotembea ni dalili ya udhaifu wa kiilmu. Yaani ikiwa Abasi anakiri kwamba huyu bwana ni maktaba inayotembea, hii ni dalili kubwa kabisa ya kwamba yeye ni auha wa adhaf, yeye ni mdhaifu zaidi. Yawa vipi maktaba inayotembea ambayo katika aya 20 alizozisoma takriban aya nusu au zaidi zote alizozisoma anakosea? Ni maktaba vipi hiyo? Labda iwe ni maktabatul akhta. Kama itakuwa ni maktaba ya makosa, basi ni jina ambalo anastahiki kuitwa Sheikh Kusoma, wa illa basi hastahiki kuitwa maktaba inayotembea. Na kumuita hivyo ni ghurur, na yeye mwenyewe kukubali na kuridhia kuitwa hivyo ni ghurur. Anaghurika na kujiona kwamba mimi kumbe ni maktaba inayotembea bwana, nina ilmu na maarifa, nimehifadhi kweli kweli mavitu mengi. Kumbe kila ukimsikiliza katika hayo mahfudhat yamejaa akhta. Basi bora huo unasoma kwa kuangalia basi kuliko kusoma kwa kichwa Alafu yale unayoyasoma mengi ni makosa. Ushauri wangu kwako Sheikh Kusoma, unapokuwa umeenda sehemu kwa ajili ya kutoa muhadhara, usiwe mwepesi kuridhika kuitwa maktaba inayotembea kama ulivyoitwa na Bwana Abbas hapo. Jambo hilo linakughuri, na ukishaghurika ndio kila sehemu ukienda wazungumza kwa kichwa ili wakuone kweli hii ni maktaba. Lakini wakikusikiliza watu wenye maarifa ya kawaida kabisa, wanaona kabisa kwamba Sheikh Kusoma mbona anaitwa maktaba inayotembea aliyakuwa ni kathirul khata, ni mwingi wa kukosea. Sasa tayataja hapa baadhi ya makosa ili na nyinyi miyasikilize, na insha Allah nitamuomba ndugu yetu anayehusika na mambo ya audio, kila kosa nitakalolitaja aliweke kwa sauti yake, kwa sababu lengo sio kumsingizia, la, sisi tunataja kile kitu ambacho kipo. Wakati alipokuwa anasoma ayati, sababu aliahidi mwenyewe kwamba atasoma aya 30 katika Qur'ani ambazo zinaelezea kuhusiana na mauti, lakini mwisho akawa ameishia kwenye aya 20. Sasa katika hizo aya 20, subhanallah, akhta kathira, makosa mengi, mpaka unajiuliza, Sheikh Kusoma hata nahau basi unayosoma haikuongozi? Sababu kuna vitu wakati unatamka hivi, ile ilmu ya nahau peke yake inakuongoza kwamba hapa huyu ni maf'ulun bihi, natakiwa nimnasibishe. Hapa huyu sio maf'ulun bihi, ni fa'ilun, natakiwa nimrufaishe. Kwa ile misingi ya kiilmu ulionayo tu inakuongoza kwamba hapa kilugha inakataa. Lakini sasa cha ajabu kwako ni kwamba kuna makosa mengi ambayo hata tukikwambia Sheikh Kusoma, hebu tie irabu basi hiyo aya, huwezi kutia irabu, kwa sababu kwenye maf'ulun bihi wewe umemfanya kuwa ni marfu'u. Acha nisiseme sana, niingie katika kuyataja. Huyu bwana wakati anasoma aya iliyokuwepo katika Suratu Saba alikosea kosa kubwa sana, kubwa. Yaani ili kosa limeota mapembe, kwa sababu ukimtazama huyu Sheikh Kusoma maktaba inayotembea, halafu eti anakosea kosa la sampuli hii ambalo lina mapembe ambayo hata mtoto mdogo ambaye anajua kusoma kitabu cha awali tu cha nahau atasema mbona hii haikubaliki? Na ni aya hiyo, sio kwamba ni maneno ya Kiarabu, ni aya. Hebu sikilizeni alipoisoma aya hiyo. Alisema hivi: falamma qadayna alaiha almautu.
Falamma qadayna alayhi almaut, alayha almaut. Falamma qadayna alayha almaut. Falamma qadayna alayha almaut.
Allahu musta'an. Yaani bwana, wakati nasikiliza ile audio kuna sehemu nacheka mwenyewe. Yaani ni makosa ambayo yaani ni magumu ukiyatazama, mbona kama vile kosa hili haliwezekani kwako. Sasa umeshasema falamma qadaina alaiha. Sasa hii alaiha kwanza inarudi kwa nani? Hii ha yarudi na kwa nani? Sababu ni dhamiri ya kike hii. Na hapa anayezungumzishwa ni nani? Ni nabii mwanaume.
Kwa umemtia ukike nabii wa Allah. Subhanallah, kosa la ajabu kabisa kutoka kwa mtu kama wewe hiyo. Alafu mbele akasema almautu, falamma qadaina alaiha almautu. Hii almautu iko katika mahala gani? Hii falamma qadaina alaiha, halafu ikaja almautu. Hii almautu iko mahala gani pa i'rab? Labda Shekhe Kusoma ukija utatutilia i'rabu katika aya hii, falamma qadaina alaiha almautu, ututilie i'rab, alafu utuambie hii alaiha, dhamiri hii inarudi kwa nani huyo mwanamke, na hii almautu ambayo ni maf'ulun bihi inarudi kwa nani? Ni nini hii almautu ni kitu gani? Utubainishie mahala pake pa i'rab. Usahihi ulitakiwa useme falamma qadaina alaihi, sio alaiha. Halafu hapa almautu ulitakiwa useme almauta, sababu ni maf'ulun bihi. Ndio maana nasema Sheikh Kusoma, wewe hustahiki kuitwa maktaba inayotembea. Labda ikiwa unastahiki kuitwa maktaba, basi tutakuita ni maktabatul akhtai, ya kwamba wewe ni maktaba ya makosa, makosa ya Qur'ani, makosa ya maneno ya wanachuoni. Tukitaka maktaba ya makosa tutakuja kwako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, alipokuwa anaisoma aya ya 6 katika suratu Al-Anfal akasoma hivi: yujadilunak fil haqqi ba'da ma tabayyana. Sikiliza vizuri, nasoma kidogo kidogo ili muelewe kosa lake liko wapi. Ba'da ma tabayyana kaannahu, mara ya kwanza kasoma hivyo. Kaannahum, mara ya pili kasoma hivyo.
Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annahum yusaquna ila al-maut, ka'annahum yusaquna ila al-maut.
Kwa hapa kuna makosa mawili. Mara ya kwanza amesoma kaannahu, kosa hilo,
Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annahum
akajirekebisha mwenyewe, akahisi kusema kaannahu labda ndio kosa, kwa akasema kaannahum.
yusaquna ila al-maut, ka'annahum yusaquna ila al-maut.
Yote hayo ni makosa Sheikh Kusoma. Aya ya Allah haiko hivyo, ni kaannama hakadha tuqra'u hadhihi al-aya, hivi ndivyo inavyosomwa aya hii, sio kaannahu wala kaannahum. Kisha aya ikaendelea, kaannama yusaquna ila al-maut. Hili ni kosa la pili ambalo linadhihirisha kwamba Sheikh Kusoma hayuko makini katika hilo jina aliloliridhia la kuitwa maktaba inayotembea, bal yeye anastahiki kuitwa maktaba ya makosa inayotembea. Aya nyingine, mpaka hapa tushaona aya mbili, yeye alisoma aya 20. Mpaka hapa tumeshaona aya mbili ambazo amezikosea. Aya ya tatu katika Suratun Nisa aya namba 100, kuna aya wakati anaisoma aya inasema hivi: waman yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi. Yeye hapa muhajiran ila Allahi wa rasulihi Yeye akasema warasuli. Maktaba hii inayotembea muhajiran ila Allahi warasuli.
Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi war rasul, muhajiran ila Allahi war rasul.
Aya haisomwi hivyo, sio warasuli, ni warasulihi. Ndio maana mimi nakushauri wakati unapokuwa unatoa muhadhara, andika, panda katika mimbari yako hiyo na kitabu, yale unayoyanukuu yasome kwenye vitabu, na kama ni aya za Qur'ani fungua msahafu usome. Na kufanya hivyo wala si ujinga, kufanya hivyo wala sio ujinga. Yaani kwamba eti kitu hukijui, aya hujui kuzisoma vizuri, ukaamua wakati unasoma usome kwa kuangalia kwenye mushaf, si tatizo hilo, wala hatutokutia ujingani sisi. Kwa hiyo aya haisomi warasuli, inasomwa warasulihi. Kisha aya ikaendelea, thumma yudrikuhu almautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Hakadha fil aya, faqad waqa'a ajruhu ala. Hapa kuna ala. Yeye shekhe kusoma alivyosoma akasema faqad waqa'a ajruhu ila Allah. Hii ila tunakurudishia mwenyewe shekhe kusoma, haimo katika kitabu cha Allah, hata katika misahafu hiyo ya qiraat, sababu unaweza ukasema hapo fil qiraati, kwenye qiraa fulani. Hata katika qiraati hizo hakuna qiraa kinachosema ila Allahi katika aya hii. Kwa hili ni kosa shekhe kusoma, ni kosa la tatu katika kuikosea aya, bali hili ni kosa la tano katika makosa yako ndani ya Qur'an, sababu katika aya hii umekosea makosa mawili na hapo nyuma tumekutajia makosa mengine. Kwa jumla makosa yako ni mangapi? Ni matano. Sababu mwanzo ulisoma kaannahu kaannahum, kwa makosa matano hayo. Naam. Kisha shekhe kusoma katika aya nyingine, aya ya 42 katika suratu Zumar, wakati alipoisoma aya hii aliisoma kimakosa. Amesema hivi yeye, Allahu yatawaffa al-anfusu.
Allahu yatawaffa al-anfusu hina mautiha, yatawaffa al-anfusu hina mautiha.
Kwa watu wanaoelewa lugha washaelewa kosa liko wapi hapo, yaani sio lazima mpaka nilitaje, wengine washaelewa, lakini kwa wale ambao hawaelewi kidogo, hao wanaokuita maktaba inayotembea, acha tuwaonyeshe kosa lako lilipo katika aya hii. Allah Jalla wa Ala amesema Allahu yatawaffa al-anfusa. Hii al-anfusa ni maf'ulun bihi, inanasibishwa na katika Qur'ani imenasibishwa, na hivyo ndivyo ilivyo. Ama kutuambia al-anfusu, inabidi tukuulize hii al-anfusu iko katika mahala gani pa i'rabu, na hutokuwa na jibu.
Allahu yatawaffa al-anfusu, yatawaffa al-anfusu hina mautiha.
Hili ni kosa miongoni mwa makosa yake huyu bwana. Sasa hapo umesoma aya 20, makosa mengi namna hii. Ungepewa shekhe kusoma uswalishe tarawehe ingekuwaje? Ingekuwa waumini kila saa wanakosoa tu, mwisho wa siku wanakuvuta nyuma, hebu nenda huko.
Acha tuswali tu kwa sura zetu hizi za kawaida. Almuhimu, hii maktaba inayotembea ina akhtaa nyingi sana katika Qur'ani. Tunakuja katika sehemu nyingine, wakati alipotaka kuisoma aya iliyokuwemo katika suratu Sajida, yeye akasema hivi, hii suratu Sajida, yeye akasoma suratu Sajida, suratu Sajida. Simsingizii, mtamsikia insha Allah.
Aya 10 ni suratu Sijida, ni suratu Sijida.
Sasa Shekhe kusoma hata sura hii jina lake pia hulijui. Sasa ni maktaba vipi? Maktaba inayotembea hata majina ya sura pia ya kupiga chenga, au ndo yale ya wale wazee wa mpe Qur'ani 1 aya ya 6. Bora wale, kwa sababu wamejificha kwenye kimvuli, wenzio wamejificha kwenye kimvuli kwa sababu anajua nikitaja Kiarabu ishakwisha. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye anakuambia tu mpe aya kadhaa, mpe aya ya 5 katika sura ya 8. Kuna Kiarabu hapo? Hamna kitu, hajasoma Kiarabu. Kwa hiyo amejificha kwenye mwamvuli huo. Wenzio ndo wanavyojificha kwa mtindo huo. Lakini pia hata katika kusoma hawasomi hicho Kiarabu cha hiyo aya. Huyo msomaji anasoma ile tarjama tu ya Kiswahili aliyoiandika kama ni Sheikh Abdallah Farisi na wengineo. Mwenyezi Mungu anasema hao wanaonifanyia kadha kadha kadha, yeye anatambaa na ile tafsiri. Kile ni kivuli cha watu wasiojua kusoma Qur'an, kwa sababu katika majanga makubwa ya hawa ndugu zetu wanapenda kupeana majina makubwa, asheikhu, mwanachuoni, si kama Mazinge. Wewe sheikh kumsikia Mazinge akisoma Qur'ani, subhanallah, yadhaku bihi alwildan. Yani ukimsikia Mazinge akitaja Qur'ani kwa aya akaisoma kwa Kiarabu, huenda arshi hata ikatetemeka kwa ile kosa, makosa makubwa makubwa. Sasa mara nyingi yeye huwa hasomi zile ayati, utamsikia tu aya 10 sura ya 7, mpe huyo. Sasa labda nikushauri na wewe shekhe kusoma maktaba inayotembea, hebu ukishajiona hujahifadhi vizuri, jifiche kwenye mwamvuli huo ili tusijue na tusigundue makosa yako. Sasa hapa ni jina la sura pia hujui, jina la sura pia hujui, Suratu Sajida haitwi hivyo shekhe kusoma. Jirekebishe katika haya makosa madogo madogo. Tuamini kwamba wewe ni mtu ambaye una maarifa fulani, na huko kwenu usufini ya'tabirunaka shaykhan, wanakuzingatia kwamba wewe ni shekhe. Sasa usitake sisi wakati tunakukosoa mpaka wale watu wako wa kawaida wanaokuona ni jishehe kubwa waone una mijikosa mingi, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo wakati unaposoma, hebu jitahidi kurekebisha haya mambo, itakuwa ni bora zaidi. Twajua kwamba wewe si mjinga kihivyo, isipokuwa kila mtu wa bid'a ni jahil, lakini haimaanishi kwamba hujui hivyo. Wajua jua, sababu twafahamu wewe unasomesha vitabu vya nahau, twafahamu wasomesha baadhi ya vitabu, twafahamu. Basi rekebisha ibara zako ili ile nahau unayoisomesha uitendee kazi. Sasa tuingie katika hiyo aya, sababu hapa ni katika jina la sura. Wakati anaitaja aya hapa, kusema kweli nilicheka, kwa sababu yule Abasi bwana mchokozi sana. Abasi Aliona shekhe wangu mbona kakosea likosa likubwa hivi, akajaribu kama vile anataka kumkumbusha hivi, akasoma vile vile alivyosoma yeye kimakosa ili shekhe atanabaha.
Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum.
Ukila.
Ukila bikum.
Namdhania Abasi kwamba yeye alisema vile ili kumtanabahisha, lakini ajabu ni kwamba jishekhe likatiririka vile vile. Yaani vile Abasi alivyomkumbusha ili kumtanabahisha kwamba hiyo isomwi hivyo, sababu ni mbele ya watu, huwezi kumwambia maktaba inayotembea kwamba mbona unasoma aya kimakosa. Kwa Abasi kwa hikma kana kwamba akamtajia vile kwamba umesoma hivi, akasema ukila bikum. Sasa shekhe maktaba inayotembea akaona hapana, ndio hivyo hivyo ukila bikum. Hebu sikilizeni aya ndugu zangu, kwa sababu mimi naamini Ahlus Sunna sura hii wanaisikiza takriban kila siku ya Jumaa, kwa sababu ni sunna kuisoma kila alfajiri ya Ijumaa ile. Aya inasema hivi: qul yatawaffakum malakul maut. Nasoma kwa kituo ili muelewe. Halafu akasema alladhi ukila bikum. Sijui mnanisikia vizuri. Ukila bikum.
Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum. Ukila bikum. Ukila bikum.
Yani hili ni kosa kubwa sana. Sasa wakati alivyokosea hivi, alivyosoma ukila bikum, sababu aya inasema alladhi wu kwa wau, sio u kwa alif, ni wukila bikum. Sasa shekhe kusoma alivyosoma hivi ukila bikum, Abasi mimi naamini kwamba sio kwamba Abasi alikuwa na yeye kakosea kama shekhe wake. Mimi namdhania kheri kwamba Abasi alikusudia kumzindua kwamba shekhe, mbona wasoma ukila, lakini shekhe yeye akatambaa vile vile alladhi ukila bikum, tena akatilia mkazo hasa.
Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum.
Ukila.
Ukila bikum.
Ukila.
Ukila bikum.
Sasa hii ukila sijui na maana gani? Hebu shekhe kusoma, jitahidi basi siku uje ututajie maana ya ukila bikum katika hii aya. Alladhi ukila bikum maana yake ni nini? Min fadlik. Ukija kujibu basi jitahidi utuambie maana basi ya aya hii, sababu katika mambo makubwa ambayo ndugu zetu hawa wanayo, kwanza hawakubali kukiri kosa. Huu ni mtihani mkubwa sana wako nao. Yaani hata umkosoe makosa bilioni 1, illa man rahima rabbi, hawakubali. Ni ngumu sana umkosoe kosa sahihi kabisa kwamba hili ni kosa, alafu akaja kukubali kwamba kweli bwana nimekosea, usahihi ni hivi. Ama sisi ukitokosoa tutakuja kusema kama tunavyokukosoa hivi kwa maiki hapa kwamba Sheikh Kusoma amenikosoa sehemu fulani na amepatia, na vile alivyosema yeye ndio sahihi. Hii ni amana ilmiya, ni amana ya kiilmu kukubali kosa, wala sio uje ufunge funge ionekane kana kwamba hujakosea, hali ya kuwa sauti yako ipo na iko katika YouTube, watu wanaisikiliza huko, mamia ya watu wanaisikiliza huko. Kwa hiyo aya hii ndugu yangu kusoma haisomwi ukilabikum, inasoma ukilabikum. Haya, kosa jengine, wakati alipokuwa anaisoma aya iliyokuwa katika Suratul An'am akasoma hivi: Nitaisoma aya kama ilivyo, afu nitataja kosa lake liko wapi. Allah Jalla wa Ala anasema hatta idha jaa ahadakumul maut, hatta idha jaa ahadakumul maut, hii ni mautu, tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Aya hii inasomwa hivi na ndio ilivyo katika misahafu. Maktaba inayotembea, maktaba inayotembea ambayo ni maktabatul akhta, maktaba ya makosa. Yeye akasema hivi, wahum la yanzurun. Yeye akasema wahum la yanzurun.
Allah anasema hatta idha jaa ahadahumul maut tawaffatuhu rusuluna wa hum la yanzurun, wa hum la yanzurun.
Sasa hii maktaba kiukweli mtihani huu. Hizi ni ayati za Qur'an ambazo nitaishia katika aya hii. Na kosa lingine katika makosa ya kiilmu, huyu bwana, hii maktaba inayotembea inaonekana hata majina ya vitabu yanampiga chenga. Hii maktaba inayotembea hata majina ya vitabu yanampiga chenga. Shekhe kusoma hata majina ya vitabu maarufu vinampiga chenga. Kivipi? Wakati ananukuu hadithi na kuwataja walioipokea hadithi hiyo, alifikia kutaja kitabu cha al-Imam al-Allama Ibn Hibban rahimahullah. Yeye akasema Sunanu Ibn Hibban, ameipokea Ibn Hibban katika sunani yake. Sunani,
Vile vile anapokea al-Imamu Ibn Hibban, Sunanu Ibn Hibban.
hiki kitabu hakiitwi sunan, ewe shekhe mkubwa wa kisufi, hiki kitabu hakiitwi sunan. Kitabu hiki kimetangaa kwa Sahihu Ibn Hibban, sio Sunanu Ibn Hibban. Nani aliyekutangulia katika kukiita kitabu hiki Sunanu Ibn Hibban? Lakini ni kwa sababu hii ni maktabatul akhtai, hii ni kwa sababu ni maktaba ya makosa. Hata vitabu pia vya kupiga chenga, basi vitabu pia. Na hii ni ishara ya wazi ya kwamba huyu bwana hata vitabu hana. Vitabu vya sampuli hii inaonekana pia hana. Yaani kitabu hiki sidhani kwamba eti mtu yuko nacho katika maktaba yake, achilia mbali basi kwa nacho. Sidhani kwamba mtu anasoma mara kwa mara vitabu vya ahli ilmi alafu eti ndio aje na kosa kubwa la kiilmu la sampuli kama hii. Sunanu Ibn Hibban, wapi tena? Anna laka hadha. Kwa hiyo rekebisha shekhe, usiite Sunanu Ibn Hibban, ita kama ilivyozoeleka Sahihu Ibn Hibban, kwa sababu mwenyewe mwenye kitabu chake alikiita Al-Musnadu Sahih ala taqasimi wal anwa'. Kwa ungetutajia moja ya majina haya mawili basi ungekuwa wala huna neno. Ama kukiita Sunanu Ibn Hibban fahadha ghalat, hilo ni kosa hilo. Lakini pia katika vitu vilivyokuwa vinanishangaza kwenye maktaba hii inayotembea kama ilivyoitwa na Abbas na yenyewe ikaridhia na kuchekacheka pale, jina la mwanawachuoni maarufu kabisa Al-Imamu Tabarani, yeye bwana halijui jina la mwanachuoni maarufu At-Tabarani, hii ni nisba ya At-Tabarani. Huyu mwanachuoni ametangaa kwa nisba yake na ni muhaddith alim. Lakini cha ajabu, wakati huyu bwana anamtaja huyu mwanachuoni akasema, badala ya kusema al-Imamu At-Tabarani, yeye akasema At-Tabrani bitaskini madha alba, At-Tabrani.
Hadithi ya tatu anaipokea al-Imamu Tabrani, al-Imamu Tabrani.
Hadi huyu basi, huyu maarufu kabisa, vijana wadogo kabisa wa mustawa hata watatu tu, ukimuuliza jina la mwanachuoni huyu atakutajia vizuri kabisa katika hali ya usahihi. Wewe shekhe, tena maktaba inayotembea, jina la mwanachuoni maarufu kama huyu, yani nisba yake kama hii, huijui pia? Wasema At-Tabarani. Hii ni aib, aibun, aibun wallah. La yahsun an takhruja mithlu hadhihi al-akhta min fika ayuha ash-shaykh. Haipendezi yakatoka makosa mfano wa haya kutoka katika kinywa chako ewe shekhe wa kisufi. Wawaonyesha nini vijana waliokuwa nyuma yako? Wataka wakuzingatieje sasa ikiwa una mijikosa kama hii? Haya bwana, wakati alipokuwa ananukuu maneno ya al-Imamu An-Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar, akasema hivi: wa amma talqini. Ukimsikiliza kwa mbali kana kwamba anataka kutia ule ujanja wa sakin taslam, lakini sasa akawa imedhihiri neno hapa kwamba wa amma talqini, akasoma hivyo.
Wa amma talqinu almayyit ba'da dafni, wa amma talqinu almayyit ba'da dafni,
Ama kama ni ulimi uliteleza, basi tukupa udhuru kwenye hili, tuseme si kosa hili la mwanzo. Lakini hapa hili la pili, je, hili la pili ndio linatufanya tukuone kwamba hili la kwanza pia ulikosea hasa, kwa sababu hili la pili umesema wa amma talqini almayyiti ba'da dafni.
Wa amma talqinu almayyit ba'da dafni, wa amma talqinu almayyit ba'da dafni, wa amma talqinu almayyit ba'da dafni.
Shekhe kusoma wewe unajua nahau kwa kiwango chako, mimi nakuomba tuandikie ubaoni i'rabu ya maneno haya uliyoyasoma kuanzia wa amma mpaka hapa almayyiti. Kivipi? Hii at-talqini ina alif na lam, hii almayyiti ina alif na lam. Utubainishie hapa maana, yani irabu yake imekaaje, ili tunapofanya tarjama kupitia ulimi wako hapo ulivyotamka wewe, tuwe tunaelewa kama shekhe alikuwa anasema hivi. Tunaelewana ndugu zanguni, eh? Si hapo tu, wakati alipokuwa anataja masala ya kusoma suratu Yasin, kumsomea yule ambaye yupo, mtu ambaye yupo katika sakaratul maut, akasoma hivi: wa qira'atu suratu Yasin.
Jambo la pili ambalo Muislamu atakiwa amfanyie kheri mwenzake akiwa kwenye sakaratul maut, kwenye kifo, ni qira'atu suratu Yasin, qira'atu suratu Yasin.
Sijui nyinyi mmeelewa kosa. Qiraatu halafu suratu Yasin.
Jambo la pili ambalo Muislamu atakiwa amfanyie kheri mwenzake akiwa kwenye sakaratul maut, kwenye kifo, ni qiraatu suratu Yasin. Qiraatu suratu Yasin.
Haya, tujalie ulimi uliteleza. Akarudia tena, akakosea tena, akasema qiraatu surata Yasin.
Jambo la pili ambalo Muislamu atakiwa amfanyie kheri mwenzake akiwa kwenye sakaratul maut, kwenye kifo, ni qiraatu suratu Yasin.
So rudia hapo.
Qiraatu surata Yasin. Qiraatu surata Yasin.
Kilahuma akhta ayuha al-sheikh, kilahuma akhta. La kwanza ni kosa, la pili ni kosa. Ayuha al-maktabatu, ewe maktaba, tunakukumbusha kuwa makini wakati wa kusoma, wakati wa kunukuu, zidisha umakini, alafu ujue ya kwamba unaongea na hao wanaokuelewa ambao wengi ni awamu nas, lakini pia kwa sababu sauti unaoizungumza itaenea, watakusikiliza watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wapunguzie kazi ya kurekebisha makosa kwa wewe kuwa makini wakati wa kuzungumza. Hakuna kitu kinaitwa eti qiraatu suratu. Sasa ndo nini yani? Yaani hii qiraatu halafu suratu. Haya, ukiulizwa i'rabu yake iko vipi, utajibuje? Tunakupa homework. Ukija utuletee i'rab ya haya maneno, kwa sababu mwenyewe ukajiona hii qiraatu suratu hapa nitakuwa nimekosea kilugha hapa, ukajirudi mwenyewe ukarekebisha. Wakati uliporekebisha ukaleta tammatun kubra, ukasema qiraatu surata. Haya, hili nalo limekaaje? Haya, ukija uje na irabu za haya yote mawili. Kilichonishangaza zaidi pia kwa hii Maktabatul Akhta, wakati anaisoma hadithi ya as-sahabiyul jalil Ma'qil ibn Yasar, wakati anaisoma hadithi hii, hadithu Ma'qil ibn Yasar, akawa amekosea hili jina la sahaba. Ndio maana nikasema bwana ana makosa mengi sana, hata majina ya maswahaba basi. Akasema Ma'qal, sahaba Ma'qal,
Sahaba Ma'qal ibn Yasar. Sahaba Ma'qal ibn Yasar.
sio Ma'qal we shekhe, ni Ma'qil. Alafu wewe si una nukuu kwenye Al-Majmuu', hebu nenda pate katika Al-Majmuu', Al-Imam An-Nawawi rahimahullah amekuelekeza hili jina la tamkwaje. Hebu rejea pale wakati anaelezea hadithi hii, pale chini ameeleza kwamba jina hili lasomwa vipi. Sio wanukuu nukuu tu, soma na chini kidogo basi, hata majina ya maswahaba huo unaelewa, yawe huo unayasoma kama yalivyo. Kwa hiyo huyu haitwi Ma'qal, huyu ni Maqilu ibnu Yasar. Nadhani hapo utakuwa umetanabba. Kosa lingine, nadhani hili litakuwa ndio la mwisho kwa wakati huu, maana naona wakati nao unataraddad. Imekuwa kana kwamba ni muhadhara kutaja makosa ya Shekhe Kusoma. Kosa la tatu, wakati aliponukuu mlango alioutaja al-Imamu an-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Riyadhus Salihin, akasema hivi: babu duai Lilmayiti ba'da dafnihi walqu'udu inda qabrihi saa. Akasoma mwenyewe kwa mbwembwe hapo, walqu'udu inda qabrihi saa.
Babu du'a lilmayyit ba'da dafnihi walqu'udu inda qabrihi sa'a, walqu'udu inda qabrihi sa'a.
Hii walqu'udu Sheikh Kusoma umetoa wapi? Kwa sababu hapa si umesema ni babu duai.
Babu du'a lilmayyit ba'da dafnihi, babu du'a lilmayyit ba'da dafnihi
Sasa hii wau al-atfi si itakiwa usome walqu'udi.
walqu'udu inda qabrihi sa'a, walqu'udu inda qabrihi sa'a.
Sasa mbona makosa ya kawaida kama haya yanatokea sana kwako, kuonyesha kwamba wewe ni maktabatul akhta, una makosa mengi katika hiyo maktaba yako hiyo. Kisha akakusoma na kuendelea. Almuhimu, hebu tuishie kwanza hapa. Huyu bwana akawa amezungumzia jambo la kumlakinia maiti, ya kumlakinia mtu ambaye ameingia katika sakaratul maut, kumlakinia la ilaha illa Allah. Sasa nataka mjue kwamba hii maktaba inayotembea ni maktabatul akhta. Wakati anataja jambo hili la kumlakinia huyu ambaye yupo ndani ya sakaratul maut, akawa ameisoma hadithi laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Hadithi hii ni hadithun sahihun, ni hadithi ambayo ni sahih, na haya yaliyokuwemo ndani yake ni mambo ambayo sheria imeyaraghibisha. Wewe ukiwa uko na ndugu yako ukaziona zile ishara za mauti kwake yeye, miongoni mwa mambo ya kumsaidia ndugu yako ni kumlakinia hii la ilaha illa Allah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Sasa yeye akawa ameulizwa swali pale na yule bwana mwenye kuchochea chochea mada Abasi, swali ambalo amemuuliza, alimuuliza kwamba haya maneno ya kumlakinia maiti la ilaha illa Allah, kwamba alimuuliza kwamba haya maneno ya kumlakinia maiti la ilaha illa Allah, mtu anatakiwa amwambie, aseme yule mtu kwamba sema la ilaha illa Allah, au anatakiwa aseme tu yule ambaye yupo katika sakaratul maut achukue yale maneno na kuyasema yeye kama yeye. Aliulizwa swali kama hilo. Baada ya kuulizwa swali hilo, acha nilisome kama lilivyo, nisilisome kwa maana. Abasi alisema hivi kwamba hukumu ya kisheria hapa unatakiwa umwambie sema, au wewe ndio unasema wewe tu, hutakiwi kumwambia sema.
Yule hukumu kisheria inatakiwa umwambie sema la ilaha illa Allah, au sema unasema wewe tu, utakiwa kumwambia sema. Yule hukumu kisheria inatakiwa umwambie sema la ilaha illa Allah, au sema unasema wewe tu, utakiwa kumwambia sema.
Hili swali liko wazi kabisa. Sasa Sheikh Kusoma, kwa sababu ni maktaba inayotembea tena maktabatul akhta, akamwambia Umeshajibiwa. Al-Imamu Nawawi kasema hutakiwi kumtisha. Swali aliloulizwa ni kwamba huyu itafaa kumwambia sema la ilaha illa Allah au haitofaa? Yeye akasema Al-Imamu Nawawi yeye kwanza nani Sheikh Kusoma alijibu kwamba hutakiwi kumtisha, wewe sema wewe, yani wewe kama wewe ndio useme, usimwambie sema.
Yule hukumu kisheria inatakiwa umwambie sema la ilaha illa Allah, au sema, unasema wewe tu, utakiwi kumwambia sema.
Umwambie utakiwi kumtisha.
Kumtisha.
Wewe sema wewe. Utakiwi kumtisha.
Kumtisha.
Wewe sema wewe.
Ndio akatilia mkazo wa lile jawabu lake kwamba Al-Imamu Nawawi amesema hutakiwi kumtisha.
Utakiwi kumtisha.
Kumtisha.
Wewe sema wewe. Al-Imamu Nawawi basi anakwambiaje?
ndio mapokezi yanapokuja.
Al-Imamu Nawawi kwenye Sharhi Sahihi Muslim mujalladi wa 7 ukurasa wa 3
Ehe. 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 Sallu ala nabi, ananijibu eh?
anakujibu,
Sawa, nijibu.
anakwambia hufai kumlazimisha.
Ananijibu eh?
Anakujibu,
Sawa, nijibu.
anakwambia hufai kumlazimisha.
Sasa wapi ametuambia yanapatikana maneno ya Al-Imamu Nawawi? Ametuambia, amesema Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Sharhi ya Sahihi Muslim. Sasa hebu jamani turejee tuangalie katika hiyo sharhi ya Sahihi Muslim ya Al-Imamu Nawawi, ili wote kwa pamoja tuone hii Maktabatul Akhta kwamba tulipoipa lakabu hii tumeipa lakabu hii bihaqqin au bibatil. Kwanza tu ni kwamba hayo maneno yake yeye ya kusema kwamba Al-Imamu Nawawi rahimahullah amesema katika kitabu chake nini hii sharhi ya Sahihi Muslim, maneno hayo ya kwamba Al-Imamu Nawawi amesema hutakiwi kumwambia sema, maneno hayo hayapo. Kwamba eti Al-Imamu Nawawi amesema usimwambie sema, maneno hayo hayapo. Lakini pia jambo la pili, Al-Imamu Nawawi hajasema usimlazimishe. Katika hii sharhi yake ya Sahihi Muslim hakuna maneno hayo kwamba eti usimlazimishe, maneno hayo hayapo. Mimi nitasoma maneno ya Al-Imamu Nawawi rahimahullah, alafu muone kwamba hii Maktabatul Akhta inatupeleka wapi hii. Maana ni maktaba ambayo inatupeleka shimoni hii. Kwa makini tutadumbukia katika shimo bule. Sasa hebu tu yaangalie maneno ya Al-Imamu Nawawi rahimahullah. Hii ndio inaitwa sharh ya nani? Al-Imamu An-Nawawi. Ni Sahihu Muslim bi sharhi An-Nawawi. Hii hapa. Hii ninayo. Sasa nayasoma maneno ya Al-Imamu Nawawi kama yalivyo hapa, alafu tuone kwamba Al-Imamu Nawawi ameyasema majibu hayo ulioyatoa wewe katika rejea uliotutajia. An-Nawawi rahimahullah alipokuwa anaisherehesha hadithi laqinu mautakum la ilaha illa Allah, alisema maneno yafuatayo. Qala rahimahullah, qawluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, ma'nahu man hadarahu almautu, maana yake ni yule ambaye yamemhudhuria mauti. Walmuradu, na makusudio, dhakiruhu la ilaha illa Allah, makusudio mkumbusheni la ilaha illa Allah, mkumbusheni nini? La ilaha illa Allah.
Kisha akasema rahimahullah, baada ya kusema dhakiruhu la ilaha illa Allah, akasema litakuna akhira kalamihi, ili yawe maneno yake ya mwisho, kama fil hadith, kama ilivyokuwa katika hadithi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye yatakuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi. Wal amru bihadha talqini amru nadbin, na amri ya hii talqini ni amri ya nadbi. Nadbi ni kule kusuniwa, mustahabu kwa pamoja, kwa si wajibu kufanya hivyo. Kisha akasema rahimahullah, wa ajma'a al-ulama'u ala hadha at-talqin, na wameafikiana wanawachuoni juu ya talqini hii. Mpaka hapo hakuna neno, hakuna jawabu lile alilolitoa Sheikh Kusoma. Kwa hiyo inabidi atuambie jawabu lile alilomwambia mwenzie Abasi, amekujibu. Na Abasi naye akauliza pale kwa uchokozi, amenijibu eh? Akamwambia naam, Imamu Nawawi amekujibu.
Ananijibu eh?
Anakujibu.
Sawa, nijibu.
Anakujibu. Anakwambia hufai kumlazimisha.
Ananijibu eh?
Anakujibu.
Sawa, nijibu.
Anakujibu. Anakwambia hufai kumlazimisha.
Mpaka hapa hatujakuta hilo jawabu ulilomwambia Abasi kwamba amejibiwa na nani? Al-Imamu Nawawi. Akasema wakarihu al-ikthara alayhi walmuwalat, na wamechukia al-ikthara alayhi, kumkithirishia, yani kumtajia sana kwa wingi hiyo la ilaha illa Allah. Wanawachuoni wameona kwamba ni jambo hilo ni makruh. Walmuwalata, na kufanya kwa kufuatanisha, umesema umefuatisha, umesema umefuatisha. Jambo hilo wanawachuoni wameliona kwamba ni makruhu. Sababu anasema al-Imamu an-Nawawi rahimahullah, akielezea sababu ya wanawachuoni kuyasema hayo, anasema li'an la yadjarahu, li'an la yadjara, ili huyu ambaye yupo katika sakaratul maut, ili asikerekwe. Ukisema katika baadhi ya chapa li'an la yadjirahu, katika baadhi ya chapa, lakini usahihi ni li'an la yadjarahu. Kwa kama chapa yako imeandikwa hivyo, jue ni khata'un matba'iyun, kosa la kiuchapishaji. Lakini pia kuna baadhi ya chapa hakuna ha hiyo, li'an la yadjarahu, hiyo hau haipo katika baadhi ya chapa. Kwa baadhi ya chapa ameandika tu li'an la yadjara, wameandika hivyo. Kwa hiyo ili asifanye nini? Ili asimkere bidhiqi halihi, kwa sababu ya dhiki ya hali yake, wa shiddati karbihi, na shida au ugumu wa matatizo yake anayoyapata pale. So pale kuna mambo mengi anayoyapitia katika matatizo ya ile sakaratul maut. Kwa wewe ukimfosifosi unaweza ukamkera, fayakraha dhalik, ikawa ni sababu ya yeye kuchukia jambo hilo, biqalbihi, kwa moyo wake, wayatakallama bima la yaliqu, na akazungumza yale ambayo yasiyostahiki. Mpaka hapa nyinyi mmeona kwamba Imamu Nawawi amesema usimwambie sema. Hakuna neno la kwamba eti Imamu Nawawi amesema usimwambie Sema, sema wewe. Maneno hayo hayapo hapo, na wala hajasema usimlazimishe. Maneno ya kusema eti alimamu naye amesema usimlazimishe, hapa hayapo. Sasa uje utuambie maneno hayo umeyatoa wapi? Katika vitabu maneno hayo hayamo. Lakini nitakuja huko hapo mbele nikwambie, kwa sababu wewe ni Maktabatul Akhta, nitakuja nikueleze kwamba maneno hayo yanapatikana wapi. Hayo maneno kama hayo uliyoyatamka wewe, hayo yanakupatikana ni wapi, na wala sio katika kitabu hiki. Na ndio maana jana nikawaambia hii Maktabatul Akhta inapokutajia rejea, ikakwambia rejea katika kitabu fulani, imamu fulani amesema hivi, wewe usiiamini hii Maktabatul Akhta mpaka urejee katika hicho kitabu na uone kwa macho yako, kwa sababu inanukuu kimakosa maktaba hii, inasoma kimakosa maktaba hii. Kwa hiyo usikubali tu kirahisi hii Maktabatul Akhta ikakwambia rejea kitabu fulani na wewe ukarejea, kabla ya kuamini kwamba hayo maneno aliyoyasema yanapatikana kule. Nenda kwanza karejee mwenyewe, kaangalie yapo. Kama yapo, angalia, je, alivyoyatamka ni vile vile? Tunaelewana eh? Kwa mpaka hapa hayo maneno uliomjibu mwenzio Abasi hapo kwamba Imamu An-Nawawi amekujibu. Wapi alipomjibu Abasi? Katika sharhi yake ya Sahihi Muslim. Hii sharhi ya Sahihi Muslim ya Imamu An-Nawawi hakuna maneno hayo. Kisha akaendelea na maneno yake al-Imamu An-Nawawi mpaka mwisho. Almuhimu, ilichokuwa nataka kukifahamisha katika jambo hili ni kwamba huyu bwana yeye ameulizwa swali kuhusu kumwambia maiti sema la ilaha illa Allah. Yeye akasema hapana, usimwambie, sema wewe. Haya maneno hayo yanapatikana wapi? Kwa sababu umeulizwa hukumu ya kisheria. Akasema yanapatikana, rejea kama kawaida yake anavyojifanya amehifadhi mijalladati. Rejea katika Sahihi Muslim, mjalladi wa fulani, kitabu fulani, ukurasa fulani. Na basi naye anajua kama anamharibu mwenzie. Anakuambia mimi bwana, ukitaja hizo kurasa ndio nafurahi sana bwana. Ukitaja hizo kurasa nasikia raha.
Mimi nafurahi vile unavyotaja na kurasa.
Allahu akbar.
Hapo mimi ndo naona raha zaidi.
Sasa kwani ukitaja ukurasa ndio nini? Ina maana wewe huwezi kufanya rejea mpaka utajie ukurasa. Basi itakuwa ni udhaifu katika maalumati. Yaani ukiambiwa maneno haya ameyasema al-Imamu Nawawi, lazima uambiwe ukurasa ni fulani ndio utaenda kuyaona. Mambo hayako hivyo. Ukishasema tu ameyasema al-Imamu Nawawi rahimahullah katika kitabu fulani, watu wenye maarifa wanajua kwa mujibu wa tafiti na bahthi, maneno ya sampuli hii huwa yanapatikana sehemu fulani. Mtu anaenda anafanya utafiti, anapekua, anaona. Kwa basi mwenyewe anafurahi, nakwambia ndio maana nimewaambia nitawaletea maktaba inayotembea, maktaba inayohama.
Nimekwambia nakuleteni library yenye kutembea, mmeiona eh? Maktaba yenye kutembea. Twende shekhe.
Naam, hiyo ni maktaba, lakini ni maktabatul akhta. Lau kana fi asri muhaddithin, lau angekuwa huyu kusoma yupo katika asri ya ulama muhaddithin, basi huyu lakana fi zumrati haulai almukhtiin, angekuwa yeye amewekwa katika jopo na kundi la wale wenye makosa. Tena yeye angewekwa katika fahishul ghalat. Abasi huwezi kuelewa maneno haya nadhani. Fahishul ghalat ni mtu wa aina gani, lakini huyo kusoma nadhani huenda akaelewa Kwa huyo kusoma, lau angekuwa katika asli ya muhaddithin, huyu wangemwambia sio maktaba inayotembea, wangempa jarh kwamba huyu ni fahishul ghalat. Wewe katika dakika sijui 60 hizo makosa takriban 30 na dakika 60, hayo ungeambiwa uongee masaa 5, si ndio tungejaza kaunta buku la makosa? Alafu amtia kichwa mwenzio, bwana wa muharibu bwana. Kwa hiyo hapa tunatakiwa kwanza tufahamu ni ipi hukumu ya kumlakinia maiti la ilaha illa Allah. Hukumu yake ni jambo mustahabu kama alivyosema al-Imamu Nawawi, na kaifia ya kumlakinia maiti zote mbili ni jaiz. Kumwambia sema la ilaha illa Allah jaiz wa thabitun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na ni jambo lililothibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Imepokelewa hadithi ya kulithibitisha jambo hili kama ilivyo katika Al-Musnad ya al-Imam Ahmad, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ada rajulan min al-ansar, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtembelea mtu mmoja hivi katika maansar. Faqala ya khali qul la ilaha illa Allah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya khali qul la ilaha illa Allah. Sheikh kusoma nadhani unaelewa neno qul maana yake ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia qul la ilaha illa Allah, sema. Kwa kumwambia mtu ambaye yupo katika sakaratul maut aseme la ilaha illa Allah, jambo hilo linajuzu, linafaa, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisema jambo hilo na amelifanya jambo hilo. Bali min al ahadith, miongoni mwa hadithi ambazo wanawachuoni wanazitumia kama dalili ni kile kisa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda kumtembelea ammi yake Abu Talib wakati alipokuwa anaumwa. Walhadithu inda al-Imam al-Bukhari rahimahullah, amesema ya am qul la ilaha illa Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ammi yake qul la ilaha illa Allah, ewe ammi yangu sema la ilaha illa Allah, ili yawe hayo ndio maneno yako ya mwisho, uwe umekufa hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa kumwambia mtu ambaye yupo katika sakaratul maut sema la ilaha illa Allah ni jambo linalofaa. Ama maneno ya kusema kwamba haifai, hayo baadhi ya wanawachuoni wanayaeleza kama vile al-Imamu Nawawi, na ndio maana nikwambia nitakuelewesha hayo maneno yako uliokusudia kumjibu Abasi hayapo huku ulikotuelekeza, yanapatikana sehemu nyingine, yanapatikana katika Al-Majmu' ya al-Imamu Nawawi rahimahullah. Huko ndiko aliposema qala ashabuna wa ghayruhum min al-ulama, wamesema watu wetu Mashafii na wasiokuwa wao katika wanawachuoni, wayambaghi alla yuliha alayhi fi dhalik wa alla yaqula lahu qul la ilaha illa Allah ila akhir kalami. Kwa hayo maneno ya kusema usimwambie sema, baadhi ya wanawachuoni wanasema hivyo. Ukirejea katika Al-Majmu' utakutana na maneno haya ya al-Imam an-Nawawi, yeye amenukuu kwamba wanasema wanawachuoni watu wetu Mashafii na wengineo katika wanawachuoni kwamba inatakikana asimlazimishe. Ilhah ni ile kulazimisha, kufosi fosi kule, mtu asimfanyie hivyo ilhah, kumlazimisha lazimisha, kumkariria kariria katika hali ya kumlazimisha, usifanye hivyo. Kwa hilo baadhi ya wanawachuoni wanasema hivyo, lakini as-sawabu ni kama walivyoelezea ulama mustadillina bi ahadith rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kama walivyoelezea wanawachuoni hali ya kuwa ni wenye kustadili bimadha bi ahadith rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kupitia hadithi za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Minha ma qara'naha, miongoni mwazo ni hizo ambazo tulikusomeeni, zinaonyesha wazi ya kwamba hakuna neno kumwambia sema la ilaha illa Allah mtu ambaye yupo katika sakaratul maut. Ama baadhi ulamaina kabni Uthaymin, baadhi ya ulama wetu kama vile al-Imam Ibn Uthaymin rahimahullah, yeye anaona kwamba pataangaliwa mazingira ya yule mwenyewe, yule mtu ambaye yupo ndani ya sakaratul maut. Ukiona kwamba nikimwambia sema kana kwamba atakerekwa, ataona mbona kama ananitakia kufa huyu, mwisho atamke maneno mabaya, kutukane. Ukiona hali yake kwa sababu ya dhaifu imanihi, basi unaweza ukafanya nini? Unaweza usimwambie, wewe ukawa tu unatamka ile la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na al-Imamu Nawawi ameeleza ya kwamba inatakikana watu wafupilizike na haya maneno ya la ilaha illa Allah kama ilivyo katika hadithi. Na hii ni kuonyesha kwamba wanawachuoni wanaegemea katika hadithi, hawaegemei katika rai za wazee wao, kama ulivyo wewe Sheikh kusoma kila kitu wazee wetu, wazee wetu, wazee wetu. Egemea katika adilla, rejea katika hiyo Al-Majmu'. Al-Imam An-Nawawi yeye ameenda kinyume na wenzie katika madhhabu, yeye akaona ya kwamba inatakikana kufupilizika katika ile ile kalima ya la ilaha illa Allah bila kuongezea shahada nyingine ya pili. Hiyo hiyo la ilaha illa Allah kama ilivyokuja inatosha. Na akaegemea kwenye hadithi kuonyesha kwamba mambo yanaegemezwa kwenye dalili, hayaegemezwi kwenye rai za watu. Kwa kama vile ambavyo al-Imamu Nawawi ameegemea kwenye dalili katika kuona ya kwamba kusema la ilaha illa Allah peke yake kwa tosha bila ya kuzidisha shahada nyingine ya anna Muhammadan Rasulullah, kama alivyofupilizika na akatumia hoja ya hadithi, basi na sisi tunasema hivi, inafaa kumwambia yule almuhtadir, inafaa kumwambia sema la ilaha illa Allah kama ambavyo ilivyopokelewa katika hadithi ya khali qul la ilaha illa Allah, Mtume amemwambia hivyo. Na kama ilivyokuja inda al-Imam al-Bukhari rahimahullah, ya am qul la ilaha illa Allah, kwa inajuzu kumwambia sema la ilaha illa Allah. Ama kama alivyosema al-Imam Ibn Uthaymeen kwamba ukiona hali ya mtu kana kwamba huyu kwa udhaifu wa imani ninavyomuona huyu, nikimwambia sema la ilaha illa atajua oh, tayari nafa hapa, nafa. Kwa hiyo mwanangu wajua kama nafa hapa, mbona unaniambia niseme la ilaha illa Allah? Sasa nasema hizo mali hutorithi. Akaanza kuongea maneno makali mabaya pale mwisho, kwa sababu ndio roho yakata, roho ikakatika akiwa anatamka maneno ya sofa. Kwa katika hali kama hiyo, istimbati aliyoifanya al-Imam Ibn Uthaymeen ni kwamba inajuzu pia kuangalia hali ya mtu. Kwa hiyo jambo hili la kumlakinia maiti ni jambo ambalo limepokelewa katika sunna, linafaa wale ambao watakaokuwa wapo katika chumba cha Labda mustashfa kule hospitali, ndugu yako amelazwa, unaona dalili zote za kifo zimehudhuria kwake, basi jitahidi kusema la ilaha illa Allah au kumwambia sema la ilaha illa Allah. Ni jambo katika mambo ya kheri hayo, ndugu yako atahitimishwa kwa kheri, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza wazi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Kuna jambo ambalo linafaa. Ama jambo ulilokuja nalo jengine, Shekhe kusoma la kumsomea Yasini yule muhtadhir, hilo ndo ambalo bila shaka kama kawaida yako, sababu ni muqallid, umefanya taklidi kwa al-Imamu an-Nawawi na wengineo katika watu wa madhehebu ya Kishafii, ukaeleza pale kwamba jambo la mtu ambaye yupo katika sakaratul mauti anatakiwa asomewe Yasin, ukataja pale faida zinazopatikana kwamba ukimsomea Yasini kuna faida hii na hii na hii. Nikwambie tu ya kwamba maegemeo ya wanawachuoni juu ya jambo hilo la kumsomea Yasin wameegemea katika hadithi ambayo ni dhaifu, wameegemea katika hadithi ambayo ni dhaifu. Nadhani pia tushakwambia mabuni ala dhaifi fahuwa dhaifun. Kwa hiyo hukumu ya kumsomea maiti Yasini, yani kumsomea muhtadhir Yasin, ni hukumu ambayo wako baadhi ya ulama wameitoa, akiwemo al-Imam Sheikhul Islam bihaqqin Ahmad ibn Abd al-Halim Ibn Taymiyyah rahimahullah, ameeleza wazi katika Majmu'ul Fatawa kwamba inafaa kumsomea huyo mtu ambaye yupo katika sakaratul maut Yasin, na maegemeo ni katika hiyo hadithi, iqra'u ala mautakum Yasin, someni kwa maiti zenu, kwa maana wale ambao wanaohudhurikiwa na kifo wasomeni Yasin. Wakaegemea katika nini? Katika hadithi hiyo. Lakini pia al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah naye pia ameona kwamba inafaa kumsomea Yasin. Kwa ni jambo ambalo ni mukhtalafun fihi, wanawachuoni wamekhtalifiana, na sababu ya khilafu ni kuhusiana na hadithi. Je, hadithi ni sahihi au ni dhaifu? Walioidhoofisha hadithi hii wakaona kumsomea Yasini ni jambo ambalo halina dalili, kwa wao wakapinga kwamba haifai kumsomea Yasini. Wale walioona ya kwamba kumsomea Yasini hakuna neno, wao wameegemea katika hiyo hadithi, wakaona kwamba hadithi haina neno yuhtaju bih, wakaona kwamba ni hadithi ambayo inasilihi kufanyiwa hujja, lakini bila shaka ni hadithun dhaif, dha'afahu al-Imam al-Albani wa man taqaddamahu min al-a'imma. Ni hadithi ambayo ameidhoofisha al-Imam al-Albani rahimahullah na wengineo katika wanawachuoni waliomtangulia yeye katika jambo hilo, na ni jambo ambalo wala halihitaji hiyo mivutano hiyo unayoitaka wewe. Kwa tutaliacha hivyo, Kwa ikhtisari hiyo kwamba ni jambo ambalo wanawachuoni wamekhtalifiana ndani yake, na pia tumekutajia sababu ya khilafu kwamba ni ipi. Ama baada ya mtu kupata kwamba arrajihu huwa kadha, mtu amefuatilia akaona kauli rajihi ni kwamba inafaa mathalan au haifai, akashikilia msimamo huo katika wanawachuoni, wala sisi hatumwambii kwamba wewe ni mubtadi, kwamba eti wewe ni mtu wa bid'a, wewe ni kadha. Hapana, ni masala ijtihadiyya, ni masala ambayo ya ijtihad ambayo haingizwi katika bid'a mwenye kukhalifu katika hilo. Lakini pia jambo lingine ulilolitaja wewe sasa, jambo la kuwasomea, la kusoma Qur'ani makaburini baada ya kumaliza kuzika, jambo hili pia wanaochuoni wamekhtalifiana juu yake. Wako kama alivyoelezea Sheikhul Islam, wako walioona kwamba inafaa wakati wa kuzika pale mkamsomea maiti Yasini au mkamsomea Qur'ani, kamhitimishia Qur'ani yote. Wako wanaoona hivyo. Na pia Al-Imam Ahmad rahimahullah yeye ana kauli mbili katika jambo hili. Kauli yake ya kwanza, alikataza watu kusoma makaburini na akasema ni bid'a kwa sababu hakuna athar ambayo ni sahihi. Baadaye ikaja kumdhihirikia ya kwamba kuna athari ya Abdullah ibn Umar alihusia asomewe Qur'an, kwa akachukua ile athar akaifanyia kazi, akaona hakuna neno kwa kutumia athari ya Abdullah ibn Umar. Lakini al-Imam al-Albani rahimahullah pamoja na kumnukuu As-Suyuti huyo ambaye wewe huwa wamtaja sana, wameidhoofisha hii athar ya Abdullah ibn Umar kwa ni atharun dhaif la yuhtaju bih, ni athari dhaifu ambayo haifanywi kuwa hoja. Kwa inabakia kwamba ile athar kwa sababu ni dhaif, na wanawachuoni wameweka msingi, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikisihi hadithi basi hayo ndio madhehebu yangu. Bimaana hadithi ikiwa ni dhaif, hiyo sio madhehebu yangu. Hiyo ndio kauli ya al-Imam Shafi'i, hiyo ndio kauli ya al-Imam Ahmad na wengineo katika wanawachuoni. Kwa athari hii sio sahihi, ni atharun dhaif. Kwa itabakia kama wanavyoelezea ulama wengine ya kwamba haijathibiti kusoma Qur'ani makaburini baada ya kuzika. Na hilo ukisoma katika kitabu Ruh cha al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah amelitaja pale kwamba ni jambo ambalo halina faida hili la kusema kumsomea Qur'ani baada ya kumzika, akasema halina faida yoyote kwa sababu hapati thawabu huyo maiti, sababu mkisoma hasikii, sababu Qur'ani ni moja ya mambo mawili, wewe mwenyewe usome unapata thawabu, au uisikilize unapata thawabu. Lakini huyu maiti baada ya kuzikwa ukimsomea Qur'ani, yeye tayari inqata'a amalu, tayari ameshakatika matendo yake. Pia Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah akaeleza ya kwamba lau jambo hilo lingekuwa lipo katika sheria, basi lingefanywa na watu salafu wangelifanya kwa wingi. Lakini akaonyesha kwa aujuhi kadhaa pale kwamba hili jambo ni jambo ambalo halimo. Yeye akawa ameeleza ya kwamba hiyo iqra'u ala mautakum Yasin, hadithi hiyo ni kwa yule ambaye yupo ndani ya sakaratul maut, sio mtu ambaye tayari anazikwa pale, ameshazikwa pale, huyo hapana. Kwa hiyo hadithi hii haingii na wala si dalili kuitumia kwamba eti ni kwa ajili ya watu ambao tayari wameshafanya nini, wameshazikwa. Ama baadhi ya wanawachuoni rahimahumullah, wao wakawa wameona hivyo, wakaona ya kwamba hadithi hii iqra'u ala mautakum Yasin, hadithi hii dhahiri yake inaonyesha kujuzu kufaa kuwasomea maiti wakati wa kuwazika, kwa sababu imesema mautakum. Kwa kuitumia kwa watu ambao bado hawajawa maiti, ndio wapo katika sakaratul maut, hiyo ni majazi, kama alivyosema mwanachuoni mmoja aitwaye al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullah. Yeye akamili katika kuona ya kwamba inafaa kusoma Qur'ani makaburini wakati watu wanamzika maiti. Kwa ni jambo ambalo wanachuoni wamekhtalifiana ndani yake, lakini kama tulivyosema, wameeleza wanawachuoni tofauti tofauti ya kwamba jambo hilo halina dalili sahih sarih an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakuna dalili hiyo. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna dalili thabit an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, basi watu watafupilizika katika yale yaliyothibiti. Na miongoni mwa yaliyothibiti ni aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Hilo limethibiti. Wasalu lahu tathbit, wakati mkishamaliza pale kumzika, muombeeni dua, kila mmoja muombee dua mwenzie, ndugu yake yule, pamoja na kumuombea tathbiti. Ama hili la kumsomea Qur'ani, lam yarid anhu sallallahu alayhi wasallam, lam yakun huwa wala ashabuhu fi ahdi yaf'aluna hadha. Hajawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye wala maswahaba zake katika zama zake wakienda kuzika wanasimama pale wanaisoma suratu Yasin au wanasoma Qur'ani, wanahitimisha msahafu mzima. Jambo hilo halijakuwepo katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajalifundisha. Ama hizi athari zilizopokelewa kama hii fiili ya sahabi, tunasema naam, hiyo ni fiilu as-sahabi, ni kitendo cha sahaba, na kitendo cha sahaba sio hujja fi nafsihi. Yani kile kitendo cha sahaba kufanya hakiambiwi ndio hoja, na maelezo tuliyatoa katika siku ya jana. Kwa katika jambo hili la kuwasomea maiti makaburini Qur'ani, watu wakahitimisha sijui msahafu mzima, wengine wakasoma sijui kul huwallahu ngapi, wengine wakasoma sijui Yasini. Hili jambo lam yarid anil Mustafa sallallahu alayhi wasallam, halijapokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuliacha ndiyo aula wa ahra, kuliacha na kutolifanya ndiyo aula, ndio jambo lilokuwa bora. Ama aqwalu ba'dhi ahli alilmi, ama kauli aqwalu ba'dhi ahli alilmi, hizi kauli za baadhi ya wanawachuoni hizi, fanaam, ziko. Lakini jana tumekueleza Sheikh Kusoma ya kwamba nahnu la nuqallidu ahadan, sisi hatumqallidi mtu yoyote. Nahnu ma'a ad-dalil kama qala al-Albani rahimahullah, Naduru ma'a dalil haithu dar, sisi ni abna'u dalil, ni watoto wa dalili. Naduru ma'a dalili haithu dar, tunazunguka na dalili popote itakapozunguka. Dalili ikija huku na sisi twaja huku, ikiingia huku na sisi twaingia huku. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema mambo haya mawili, usahihi wa mambo ni kama hivi ya kwamba kuna khilafu ndani yake na maegemeo ya hao wanaoona inafani kama tulivyosema, lakini kwa sababu wameegemea katika hadithi ambazo ni dhaifa, basi watu watabakia katika asli na amal ambayo aliyokuwa amedumu nayo Rasuluna sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana sisi tukienda kuwazika maiti zetu hatuambiani someni Yasini mara mbili au tusomeni juzuu 5 au someni juzuu 30 zote, hitimisheni Qur'ani yote, wala sababu tuamini ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa huo ni katika mwenendo wake. Kwa hiyo insha Allahu jalla wa ala, mpaka hapa mimi nitakomea hapa. Insha Allah tukipata wasaa mwingine tutaendelea kumweka wazi huyu bwana katika yale ambayo anayokuja nayo katika shubuhat ambazo kana kwamba anataka kuwatatiza watu. Kwa hiyo wewe wala usighurike ukamsikia kusoma anastadili na maneno ya al-Imamu Ibn Uthaymeen au anastadili na maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anayataja yale kwa lengo la shubuhat, kuwatatiza ahlus sunna na kuwapumbaza watu wajinga wasioelewa, waone ya kwamba hawa mabwana, angalia hata Sheikh, hata Ibn Taymiyyah mwenyewe anasema kadha, hata huyo Muhammadu Ibn Abdul Wahhab mwenyewe anasema kadha. Kwanza na kunasihi, nenda ukakisome. Kuna kitabu kimeandikwa, sababu umenukuu ukasema kuna kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab umekinasibisha kwake.
Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kitabu chake kinaitwa Ahkamu Tamanni al-Maut.
Ahkam.
Ahkamu Tamanni al-Maut.
Hicho kitabu wanawachuoni wamekanusha ya kwamba sio kitabu cha Al-Imam Ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Ahkamu Tamanni al-Maut. Kuna risala moja imeandikwa, changu tajie jina ukaisome vizuri, sababu wewe inaonekana kila unachookota unakitupia tu, haufanyi tafiti, waleta tu. Changu kutajie hiki kitabu. Kuna risala imeandikwa inaitwa Ibtalu Nisbati Kitabi Ahkami Tamanni al-Maut. Nenda kaisome risala hiyo vizuri vizuri tu, utabainikiwa na mambo mengi tu. Risala inaitwa Ibtalu Nisbati Kitabi Ahkami Tamanni al-Maut ila Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Nani muallif? Li fadilati Sheikh Salih ibn Fawzan ibn Abdullah Al-Fawzan. Huyu amekiandika kitabu hiki. Nenda kakisome vizuri kabla hujatunukulia. Amesema Abdul Wahhab mwenyewe kasema katika kitabu chake Ahkamu Tamanni al-Maut.
Nakamilisha na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mwenyewe. Nakamilisha na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mwenyewe. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Kitabu chake kinaitwa Ahkamu Tamanni al-Maut.
Ahkam.
Ahkamu Tamanni al-Maut.
Imebatilishwa nisba hiyo ya kukinasibisha kitabu hicho kwake. Na hawa ndio wanawachuoni wa Ahlus Sunna wanaomuelewa vizuri Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wamekikanusha hicho kijirisala kwamba si chake. Kwa hata yale maneno yako yale wakati unawataja wale ulamaa 20 kama ulivyosema mwenyewe, wa mwisho ukamtaja yeye, basi yeye yuko mbali na kitabu hicho, yuko mbali na kitabu hicho. Mimi nitaishia hapa, acha ndugu yetu tie neno kidogo hapa.